Ukiwaka ile giza ingine yote ikuone. Watu wengi ni kama giza. Wewe ndiye tu uko na nuru. Angalia kwenu vile kunakaa. Kuna watu wanaabudu nini? Mashetani. Kuna watu hawa wanaendelea tu na pombe. Kuna wengi wanafanyiwa. Bwana asifiwe. Si mnasikia mmoja akitoa ushuhuda hapa? Anatoa kwa sababu anafurahi. Kwa maana hataulizwa, akienda mbinguni hataulizwa, ndugu yako alikosa kuona wewe ni nini. Ndugu yako kwa nini hakutamani wokovu wako? Bwana asifiwe. Lakini ako na jambo ya kujivunia. Ako na jambo ya kuambia Mungu, nilipeleka Reverend kwetu na hakika ndugu yangu aliokoka. Wachana na hiyo ingine. Kama anakoka rudi nyuma, wachana. Lakini wewe unapanda mbegu gani kwao? Kwa ndugu zako unapanda mbegu gani? Huwezi hata siku moja uambie dada yako, dada, kuja, kuja twende mahali ninasoma kanisa, kuja nikupeleke. Kuja. Ukitarajia atakuja kuchukua mema. Kama vile atasikia raha, atasikia kujirudia kama vile we na wewe. Hata Mungu akiwa mbinguni atafurahishwa na wewe. Lakini usifikiri Mungu anafurahishwa na ati mimi ni mtumishi wa Mungu na nikiangaliwa hakuna hata kaduka mkavu huku, hakuna hata dada yangu huku, hakuna hata mmoja wangu wetu huku anaweza toa ushuhuda aseme kuna Mungu. Mimi najua dada fulani alikuwa na sasa Mungu anamfanyia. Bwana asifiwe. Hebu tusomee. Kwani harĩa ũgũtũthomera nĩ hahanaine. Tusomee sasa. Ulikuwa unasoma Isaiah 61. Soma Luka 4:18. 4:18. Utasoma tu kama mstari kamoja. Ni kama inafanana. 18, 4:18 Luka.
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Bwana asifiwe. Hapa tunasikia ya kwamba Roho wa Bwana alikuja juu yangu, na ndio siku ya leo niko mbele zenu. Ndio siku ya leo uko hapa kanisani. Pengine kuna mtu anaangamizwa na shetani, kuna mtu anafungwa huko. Roho wa Bwana ananiwekea mafuta ndio niwaoneshe njia. Hapa tunasoma, lakini kuna mahali hapo anamalizia, hatujasoma kusema ya kwamba niwafanye nini? Watangazie neno mzuri ema.
Kuwatangazia na vipofu kupata kuona, kuacha huru walioteswa.
Bwana asifiwe sana. Viwete vione, na hivyo vipofu vione na viwete vitembee. Bwana asifiwe. Ni kusema ya kwamba sisi Mungu wakati alipoondoka hapa duniani akasema nitaenda siku ngapi? 3. Unafikiri alienda wapi? Aliteremuka kwa shetani, akapiga shetani, akamnyang'anya funguo, akaniletea. Kwa hivyo alikuletea wewe, uko na mamlaka. Si mambo kidogo unatetemeka, uko na mamlaka. Kwa nini hatuchukui mamlaka? Kwa sababu tunafungwa na shetani. Shetani hakubali kutufungua. Bwana asifiwe. Shetani hakubali kufanya nini? Kutufungua.
Ndio sasa wakati nafunguliwa, mimi naenda, niko na mamlaka, niko na uwezo wa kuenda kwa kiwete. Ni viwete vingapi ziko hapo? Bwana asifiwe. Ni mzuri. Mimi najua Mungu hata kama mahali pengine tulienda, hata kama huyo hatatembea na mguu, utakuwa ukijulishwa na Mungu. Kwa nini Mama Rita haiendi na mguu? Kwa nini fulani haokoki? Utajua, kwa maana uko na mamlaka, mafuta iko juu yako. Utamwambia kama unataka kwenda, fanya hii na hii na hii ndio uende. Bwana asifiwe. Kwa sababu acheni nimwambie, usikufe moyo wale wengine wakikufa ati kwa sababu ulienda kuombea fulani hakuenda. Hapana. Yesu akasema mahali munabii hasikizi kwao ni kwao, kuria munabii ataiguagwo no kwao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona kiwete vinaenda ni kusema ya kwamba wale wanakuamini na mimi niko na imani. Kwa hivyo ni lazima kiwete kifanye nini? Kiende. Lakini si kusema imani niko naye na wewe hauniamini. Isipokuwa Mungu anifunulie mambo, aniambie huyu hawezi akaenda mpaka afanye hii na hii ndio aende. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini sasa hatuonagi? Kuna watu walikuwa wanafanya miujiza, siwezi nikawataja, mnawajua. Walikuwa wanafanya miujiza watu wakubwa wa Mungu. Viwete ikaenda, hata sisi hakuna wakati tulikuwa tunaambiwa fulani anakuja. Sisi yenyewe tulikuwa tunajua, hata bishop wetu tulikuwa tunaenda Uhuru Park, fulani anakuja, viwete vinaenda. Kwani hiyo nguvu alianza? Hakuna nguvu. Lakini ni vile tunazoea mambo ya kawaida. Tukose kuzoea. Tukikosa kuzoea, ukose kuzoea we, uwe na imani na niwe na imani, matendo makubwa itatendeka. Bwana asifiwe. Lakini alikaa tukamzoea, tukaona yeye ni kama kawaida. Na sana sana uangalie wakati kulisemekana yeye ni mwanadada anapata mume. Sasa watu wakaanza kuona ni kawaida tu, ni mtu wa kawaida, ni kawaida. Tusione Mungu kama ni wa kawaida. Mungu wetu si wa kawaida. Bwana asifiwe. Mungu wetu si wa kawaida. Lakini ujue ya kwamba ukiamini, uwe wewe unaamini, utende kazi yako, enda upande mwenyewe, mwenye mbegu atakuja kupalilia, atakuja kuweka maji. Tunakosa wapi kwenda? Kile tunahitaji sisi na kile tunatamani ni kuwa mkubwa hapa duniani. Mungu anakasirika. Unakuwa mkubwa uende wapi? Ukubwa ni ya nini? Jameni, ukubwa itatupeleka wapi? Si afadhali tufurahishe Mungu wetu? Tufurahishe Mungu tukosane na ukubwa. Hakuna kitu kingine unafikiria. Unafikiria wakati nitakuwa nikikaa mahali Mrs. Pastor anakaa, wakati huu nitatumikia Mungu sana. Tumikia Mungu hata ukiwa huko. Tumikia Mungu ukiwa asha. Tumikia Mungu ukiwa intercessor, hata bila kujulikana na mtu. Kama kuna kipawa ninajua ya muhimu sana na inafurahisha Mungu, ni ile haionekani. Wale watu wanafanya kazi huko chini chini hawaonekani, lakini Mungu anawajua sana. Hawa ndio Mungu anafurahishwa na wale. Lakini hata wale watu wanakaa hapa ati wanaonekana, yote ni bure. Bwana asifiwe. Yote inakuwa bure. Tumalizie hapo, nimalize. Oh, hau. Ũguo thoma.
Pale nilikuwa nasoma Luka.
Mstari wa 19 inasema ya kwamba na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika.
Ati kuwatangazia ukuu wa Bwana, mwaka wa Bwana.
Mwaka wa Bwana.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua mambo sana. Kuna wanabii hapa lakini wanajifanya wajui jambo. Kuna watu wanaambiwa mambo lakini kwa sababu ya kufungwa na shetani haiwezi ukaelewa Mungu ananena na wewe. Mungu ananiambia kuna watu wananenewa na Mungu hapa. Kuna watu wanasikiaga sauti ya Mungu, lakini kwa sababu wako katika kwa kifungo ya shetani hawezi akaielewa. Hapa kuna watumishi wa Mungu. Hapa kuna watu wakubwa sana. Lakini watajuaje kama wamefungwa? Unaweza fungwa ni mambo ya kinyumbani kwenu, nasema tena. Unaweza fungwa kwa sababu shetani alionelea kwamba akakusikilia wivu. Kuna jambo ulianza kutenda inafurahisha Mungu mpaka shetani akaomba ruhusa. Uliombewa ruhusa bila kujua. Unajua shetani hakuwagi na nguvu na hakuna mahali pake. Ni wewe umpatie roho atumie. Lakini hana chake. Hata Mungu wetu ni tajiri, anaweza kukupatia mali, lakini watu wanasema nenda kuthi kwa ngoma akatoke. Utajiri nini? Shetani hana chochote. Bwana asifiwe. Nasema hana chochote kwa sababu inalingana na vile wewe unakaa na Mungu wako. Kuna vile inaweza kaa na Mungu wangu, shetani akose nafasi. Na kuna vile inaweza kaa ni kama ni tagi. Shetani anakaa kama inafanya ikisikia harufu mbaya inafuata mtu. Ukiona mtu haogi, anafuatwa na hiyo. Hiyo kitu inaonekana iko kwa sababu ananuka. Bwana asifiwe. Naye Mungu wetu ni mtakatifu. Kuna ile inaweza kaa shetani akose nafasi ya kunifuata. Akose nafasi kabisa. Hata akiniombea ruhusa, hata hana na wakati wa kuniombea, hata kutoa wapi. Ukiona shetani anaombea mtu ruhusa, ujue ya kwamba kuna kile kitu anaona. Nikienda na hii kaharufu, nikienda na hii kitu, pengine nasagusha. Sana sana tuseme akina hiyo. Muuze akikaa shetani anajua yale mawazo. Unajua yeye ni roho. Hata yeye anajua yale mawazo ya youth. Majaribu makubwa ya youth ni kuolewa na kuoa. Hiyo ndio majaribu makubwa. Ninawaambiaga, nikawaambia hiyo ndio majaribu makubwa yenu. Tafadhali, kwa maana hakuna wakati utafikiria sasa nitatoa fare nini wapi, pesa ya shule. Hakuna. Unajua mama yako anashughulika, unajua wazazi wanashughulika, lakini wacha ufike miaka ya kuoa, ukahikiao mwakani wathira utaoa nani sasa? Ukaangalia kanisani ukaona huyu hatoshi, huyu hawana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio majaribu. Na shetani akiwa mbinguni anaangalia roho. Anaona roho yangu.